Amenitoa chini, amenipandisha juu. Moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima.
Moyo
Moyo wangu sifu Bwana daima.
Unaweza piga makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu. Wakina mama, kama mjasahau vigelegele, vigelegele kwa Bwana. Abo, ehe, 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 ehe. Haleluya! Yeye ni mwaminifu, yeye mwaminifu. Sifu Bwana, sifu Bwana daima.
Sifu Bwana,
sifu Bwana Moyo wangu msifu Bwana Aliyetupigania mwezi wa kwanza mpaka leo hii.
daima. daima.
Sifu Bwana daima.
Sifu Bwana, Bwana daima.
sifu Moyo
Moyo wangu sifu Bwana.
Moyo wangu,
daima.
Moyo wangu,
Daima.
Moyo, moyo, moyo.
Daima.
Yeye ni mwaminifu. Moyo, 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 moyo.
Daima.
Anastahili kupewa sifa. Haya, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Twende, lift Jesus higher. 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 Telemuka, telemuka, shuka chini, telemuka, shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, paka chini, tena chini, tena chini, tena chini, paka chini, tena. Doze, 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 doze. Haleluya. Wewe uliyesimama kama mlingoti wa TANESCO una shida gani? Mwambie jirani yako wote tunaenda chini, Yesu anabaki juu. Alafu mwambie hakuna mzee hapa. Mwambie Biblia ina wazee 24. Wewe wa 25 unatoka wapi? Haleluya. Hata kama mgongo unauma, mwambie Yesu nashuka, shughulika na mgongo, ponya mgongo, ponya mgongo. Twende, twende, twende. Ehe, twende. Telemuka, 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 telemuka. Shuka chini, tende. Shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini. Tena chini, tena chini, tena chini, tena chini. Paka chini, paka chini, paka chini, paka chini. Iye kele kele. Kele kele. Iye kele kele. Kele kele. Iye kele kele. Kele kele. Aba Yuda he. Kele kele. Mulumishanie. Kele kele. Iye kele kele. Kele kele. Tafuta watu watano, zunguka, tafuta watu watano, unagonga nao, unawabariki watu watano. Shika mkono jirani yako kwa jina la Yesu. Zambe wa moyo, tafuta mwingine, mwingine, zambe wa moyo, tena mwingine, mwingine, tena mwingine, mwingine. Aliyenuna kuliko wote mwambie zambe wa moyo. Shika mkono jirani yako kwa jina la Yesu. Tafuta mwingine, mwingine. Hey. Shika mkono jirani yako kwa jina la Yesu. Yekelekele. Kelekele. Yekelekele. Kelekele. Aba Yuda kelekele bulumishanie kelekele. Inua kitambaa juu, kitambaa juu. Walio na vitenge inua juu, mitandio inua juu, vitambaa inua juu. Tunainua bendera ya Yesu juu, bendera ya Yesu juu, bendera ya Yesu juu. Bado sijaona vitenge, sijaona vitambaa. Inua kwa ajili ya Yesu juu. Tunapomalizia mwaka, tunapoenda kumaliza mwaka, tunainua bendera ya ushindi juu, ya magonjwa chini, ya wachawi chini, ya mapepo chini, ya magonjwa chini, ya mauti chini, ya Yesu juu, ya Yesu juu, ya Yesu. Twende 1 2 3 4. Let's go. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Yesu, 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 Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Wachawi hawajasikia. Hallelujah. Wanaokuloga hawajasikia. Itikia mpaka wasikie kwenye vikao vyao. Hallelujah. Lu. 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 Piga kelele kwa Yesu. Yesu, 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 Yesu. Hallelujah. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, hey!
Bwana, nimerudi tena.
Yesu, Yesu,
Yesu, nakushukuru.
wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua
umenitendea.
Tena Bwana, hey!
Bwana, nimerudi tena.
Yesu, Yesu, wengine hey, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Yesu, nakushukuru. sijui,
Wenye ukoma ulikuwa 10, na neno lako halikufanya makosa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wenye dhambi tulikuwa wengi, na damu yako ikanisafisha. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, hey!
Bwana, nimerudi tena.
Yesu, Yesu nakushukuru.
Yesu,
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Tena imba Bwana, hey!
Bwana, nimerudi tena.
Yesu, Yesu nakushukuru.
Yesu,
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umeni. Waliotendewa Bwana, hey!
Bwana, nimerudi tena.
Yesu, Yesu, Wengine hey!
Yesu, nakushukuru. sijui,
Ila mimi Bwana nimejua
umenitendea.
Hey, utukufu
wako tu
na Waliotendewa wema mshangilie Bwana. Waliotendewa wema mshangilie Bwana. Waliotendewa wema mshangilie Bwana. Waliotendewa wema mshangilie Bwana. Amekutendea mema Januari, amekutendea mema Februari, amekutendea mema Machi, amekutendea mema Aprili, amekutendea mema Mei, amekutendea mema Juni, akakutendea mema Julai, akakutendea mema Agasti, akakutendea mema Septemba. Hakuacha akakutendea mema na Oktoba, hakukuacha akakutendea mema na Novemba, hajakuacha bado, anakutendea mema na mwezi Disemba. Hatakuacha mwezi Disemba, atakubeba na kukupeleka Januari 2024, kwa sababu yeye ni mwaminifu kila wakati. Rikorandarabaseke. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono, ni mkono umenibeba. Haijawa kufika hapa, ni mkono, hey, umenibeba. Haijawa rahisi, mwambie kufika hapa ni mkono, hey, umenibeba. Walipoweka vikwazo, Yesu amenibeba. Nilipokuwa mgonjwa, Yesu amenibeba. Adui zangu waliponizingira, Yesu amenibeba. Ni mkono, ni mkono umenibeba. Haijawa kufika hapa, ni mkono, hey, umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono, hey, umenibeba. Hey, umenibeba, umenibeba, ni mkono, hey, umenibeba, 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 ni mkono. Haleluya, umenibeba. Waliobebwa na Bwana mikono juu, namna hii, namna hii. Umenibeba, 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 umenibeba Yesu, umenibeba, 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 umetwende, umenibeba, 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 umenibeba. Waliobebwa na Bwana ongeza na vigelegele. Umenibeba, umenibeba, ni mkono. Hey, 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 umenibeba. Hey, umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba. Walionabebwa na Yesu, ongeza makofi mazuri kwa Bwana. Hayo makofi hayatoshi. Kama nampigia mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, Elohim Adonai, Elishadai, Elolame. Pokea utukufu Bwana, pokea utukufu Bwana. Tunakushangilia, tunakutukuza, hakuna mwingine aliye kama wewe. Ndio, mshangilie tu Bwana. Mshangilie tu Bwana. Kuna nguvu za Mungu zinatembea katikati ya kumwadhimisha Bwana. Kuna nguvu za Mungu zinapita za uponyaji unapomwadhimisha Bwana. Rikoroboseke. Tunaungana na ibada ya mbinguni, tunaungana na maserafi, Tunaungana na makerubi, tunaungana na wenye uhai. Yesu pokea sifa. Yesu pokea sifa. Katikati ya miungu yote unabaki kuwa Mungu wa kuabudiwa. Na ijulikane leo ya kwamba uko Forest, na ijulikane leo ya kwamba uko Mbeya, na ijulikane leo ya kwamba uko mahali hapa. Pigana na wanaopigana na sisi, tutetee Bwana, pigana Bwana, fanya vita na miungu inayodhoofisha ibada, fanya vita na miungu inayozuia roho ya maombi, fanya vita na miungu inayozuia roho ya neno kuachiliwa, fanya vita na wachawi kwenye ibada hii, fanya vita na kila ugonjwa kwenye miili ya watoto wako, na ijulikane leo ya kwamba upo, unaishi, unatawala, unamiliki, uko mahali hapa. Rikolobo sekendelelebo. Elohim Adonai Shama Shama. Elohim Adonai Shama Shama. Elohim Adonai Shama Shama. Elohim Elo Adonai, wewe ni Shama, wewe ni Shama. Elohim Adonai, wewe ni Shama, wewe ni Shama. Tunakuita Shama, Shama, wewe ni Shama, wewe ni Shama. Elohim kandelelebo sekendelebo rikandaraba koriandarabo rendelebo sikikiki. Elohim Adonai, wewe ni Shama, wewe ni Shama. Tunakuita Yesu, Yesu, mahali hapa tunakuita, shuka na nguvu zako. Tunakuita Yesu, wewe Yesu. Elohim Adonai Shama Shama. Elohim Adonai Korobo Shama Shama. Elohim.
Elohim Adonai Shama
Ndio,
Shama
bila mic. Elohim,
Elohim
mwambie kwa kinywa chako, kwa sauti ya imani. Elohim Adonai Shama Shama. Unaweza inua na mikono yako. Elohim Adonai. Kuna watu Mungu anawahudumia wanapoimba hapo. Shama, ita kwa imani. Shama, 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 Shama. Elohim Adonai Shama Shama. Pamoja mwisho. Ita Shama.
Shama,
Korobo sekendelelebo.
Shama,
Wewe Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mwambie Mungu unachotamani afanye. Eleza haja yako, eleza haja yako. Natamani kusikia watu wanaomba kwa dakika chache. Eleza mahitaji yako kwa Bwana. Kama una kitu cha kusema, mwambie tu Yesu, unapozuru wengine usinipite, unapoponya wengine usinipite, unapobariki wengine usinipite. Watu wa foresi, natamani watu wanaoomba, wanaoeleza haja yao kwa Bwana. Usisubiri mtu mwingine akuombee. Mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana. Ndio, ndio. Kama ni mgonjwa, mwambie Yesu, niponye saa hii. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa za kukuponya. Yesu anafanya operation. Oh, walio na haja ya kuponywa wanaponywa. Walio na kiu na Mungu anawajaza. Roho Mtakatifu anapita, Roho Mtakatifu anapita, Roho Mtakatifu anapita, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti. Roho ya maombi kwenye hii madhabahu, roho ya maombi kwenye usharika rikorobosi kendelelelebo. Ndio. Ndio. Lelelelelelebo. Walio na utayari wanapokea. Usimwangalie jirani yako. Kila mtu hapa amekuja kivyake. Oh, na kila mtu Mungu anamsikia binafsi. Matatizo yako sio matatizo yangu. Matatizo ya jirani yako sio matatizo yako. Wewe ng'ang'ana na ploti yako. Wewe ng'ang'ana na Yesu binafsi. Ng'ang'ana kama yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12, akasema nikaadhimu moyoni nitakaposhika pindo la Yesu. Oh, haijalishi waliomzunguka ni wengi, haijalishi wanaoongea naye ni wengi, mimi nitang'ang'ana na pindo. Wako wapi wanaong'ang'ana na pindo asubuhi ya leo, wanaosema Bwana usinipite kabla mwaka hujaisha, Bwana usinipite kabla mwaka hujaisha, nitendee jambo jema kabla mwaka hujaisha, jifunue kwangu kabla mwaka hujaisha, onekana kwenye biashara, onekana ofisini kwangu, onekana kwenye afya yangu, onekana kwenye uchumi wangu. Wako wapi na akina mama wanaosema Bwana onekana kwa watoto wangu? Rikorobosi kenderebo ebo. Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Baba, na Roho wako Bwana nijaze. Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Baba, na Roho wako Bwana nijaze. Ni kweli Bwana wewe ni mkuu, uweza wako ni wa ajabu, matendo makuu mimi nayaona, kwa kweli Bwana wewe ni mkuu. Ni kweli Bwana wewe ni mkuu, uweza wako ni wa ajabu, matendo makuu mimi nayaona, kwa kweli Bwana wewe ni Kuitwa mwanao, ila ni kwa neema yako tu. Mwili wangu nauleta kwako, maisha yangu Bwana tawala. Sikufa kuitwa mwanao, ila ni kwa neema yako tu. Mwili wangu nauleta kwako, maisha yangu Bwana tawala. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uweza wako ni wa ajabu. Haleluya! Matendo makuu mimi nayaona, kwa kweli Bwana wewe, kwa kweli, oh, kwa kweli wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe. Wewe Bwana, tunainua jina lako wewe Bwana, kwa kweli Bwana wewe ni mkuu. Wanaamini Bwana ni mkuu, ongeza makofi mazuri. Hayo makofi hayatoshi kama mnamwadhimisha Bwana. Ndio Bwana. Unaweza kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Waimbaji mnaweza mkakaa. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Roho Mtakatifu. Ndio Roho Mtakatifu. Ndio Roho Mtakatifu. Hudumia watoto wako asubuhi ya leo. Pita kiti kwa kiti. Kiti kwa kiti. Kiti kwa kiti. Hakuna sababu Yesu ya kuja nyumbani kwako tukatoka kama tulivyokuja. Hakuna sababu ya kuacha vitanda vyetu na nyumba zetu na kazi zetu tukaja nyumbani kwako afu wewe usiwepo kwenye hiyo nyumba yako. Tunakutaka wewe na nguvu zako. Wengine wamekuja kwenye ibada hii wamechoka, wamekata tamaa. Wametafuta majibu ya maswali yao kwa madaktari wameshindwa. Wametafuta majibu kwa wazazi wao wamekosa. Wamekuja kupata majibu kwako. Funua neema yako. Funua neema yako. Funua neema yako, watu wakuone, wakujue wewe. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa iko ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa nani wapendao. Yeah. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Yeah. Basi ikiwa iko ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa nani wapendao. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, watoto wangu Yesu wakujue. Funua Wazazi wangu Yesu wakujue, funua neema yako. Rafiki zangu wakujue, funua neema yako. Kwenye ibada hii Bwana wakujue neema yako, neema yako, oh, neema yako, neema yako, funua neema yako. Mataifa wote wakujue, funua neema yako. Walio gizani Yesu waone nuru yako, funua neema yako. Ndugu zangu wasiokujua wakujue, funua neema yako. Wale walevi kwenye familia yangu wakujue, funua neema yako. Ndugu zangu Yesu wakujue, funua neema yako, neema yako, neema yako. Ndugu zangu Yesu wakujue, funua neema yako. Watoto wangu Yesu wasikuache Bwana, funua neema yako. Ndugu zangu Yesu wakujue. Ni faida gani Yesu nitakapoingia mbinguni nisimuone mke wangu? Kuna raha gani Yesu nikaingia mbinguni nisiwaone watoto wangu? Yesu, Yesu, kuna faida gani kuja nyumbani mwako lakini nisikujue wewe, Mungu wa kweli na mwana wako uliyemtuma? Rikiribose kendelelelelelele. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako na kanisa likujue. Kanisa likukujua wewe, hakutakuwa na migogoro. Kanisa likikujua wewe, hawatagombania vyeo. Kanisa likikujua wewe, dhambi haitaonekana. Kanisa likikujua wewe, hatutakuwa na wivu na wengine. Funua neema yako, kanisa langu la Kiluteri wakujue. Funua neema yako, hata askofu naye akujue. Funua neema yako, na wachungaji nao wakujue. Funua neema yako, kanisa lako wakujue. Kendelelelelele. Pita Roho Mtakatifu, pita Mungu na nguvu zako, kiti kwa kiti, pita kiti kwa kiti, pita kiti kwa kiti, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti. Funua neema yako kwa huyu mama, mume wake akujue wewe. Amedharauliwa sasa inatosha. Funua hiyo neema yako iliyofunuliwa kwa Paulo aliyekuwa muuaji, ukamfanya kuwa chombo chako. Funua kwa watoto wa huyu mama walio walevi, wengine wavuta bangi, wakujue wewe. Funua neema yako.
Familia yangu ikujue. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Ndani ya Kristo nimeweka tumaini langu. Sijui bila wewe Bwana wangu ningekuwa oh, ndani ya Kristo nimeweka tumaini langu. Sijui bila wewe Bwana wangu ningekuwa. Yawe, Yawe, we ni yote kwangu. Yawe, Yawe, ningekuwa. Yawe, Yawe, we ni yote. Yawe, oh, ningekuwa. Yawe, wewe, Yawe, oh, tena Yawe, Yawe, ningekuwa. Kuna yule aliyenipe udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka. Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu. Ingawaje dhambi makosa yangu, Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini yeye, kanisamehe dhambi. Upendo wake Yesu wanishangaza. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu ninakupenda. Yesu, huyu Rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu ninakupenda. Yes. Ameniona, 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 waliona na Bwana ameniona, ameniona Yesu. Hey, kulia kwangu, aibu yangu, Yesu ameniona, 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 Yesu ameniona. Hey, ameniona, ameniona, Yesu ameniona, ameniona. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie Yesu ameniona. Mwambie Yesu ameniona. Mwambie usinione hivi. Kuna mahali Yesu amenitoa. Nilikuwa nimedharauliwa, Yesu amenipa heshima. Nilikuwa navaa kauka nikuvae, sasa hivi ninabadilisha nguo. Nilikuwa nalala na njaa, sasa hivi ninakula. Ameniona, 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 ameniona. Yesu ameniona, ameniona. Haleluya. Wengine hamna kwa kupumulia. Halo. Tukikumbuka Mungu alikotutoa. Tulikuwa nakula ugali na chumvi. Hamna mboga. Ugali na kitunguu. Sasa hivi tunaingia hotelini. Unamwambia mhudumu leta menu. Jana nilikula kuku, leo naona samaki. Hey, ameniona, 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 ameniona. Yesu ameniona. Hey, ameniona, ameniona. Yesu ameniona. Haleluya. Wamama wa zamani mpo? Mnakumbuka zamani? Mlikuwa mnaendaga saluni nyie? Mlikuwa mnachukua vigai, unachoma moto, unapaka mafuta mengi kichwani, alafu unashusha kigai. Sasa hivi unaenda saluni, unakaa kwenye dryer. Ameniona, ameniona, ameniona. Hey, ameniona, ameniona. Yesu ameniona. Haleluya, haleluya. Wengine hamwezi kuelewa, lakini Mungu alikotutoa wengine huwezi kutunyamazisha, huwezi, kwa sababu tutapiga kelele tu. Haleluya. Nakumbuka kuna kipindi mama aliumwa sana. Niko Dar es Salaam, akanipigia simu, blaza, mama amezidiwa, ameparalyze, hajitingishi, hafanyi chochote, wai uje haraka.
Tumpeleke hospitalini. Wananipigia simu na 5,000 mfukoni, sina nauli ya kuja Usangu. Nikaenda Jangwani, mahali moja wanaitwa Jangwani, wanapaki mafuso. Nikaenda kule kwenye mafuso. Nikaongea na dereva mmoja, sasa dereva, naomba lift. Mama anaumwa, sina nauli. Yule dereva kama Mungu anasema twende. Kwa kanipa lift mpaka Usangu. Nikala 3,000 njiani, 2,000 ndio ilibaki mfukoni. Alafu nafika nyumbani, familia nzima inamsubiri bro. Anatoka da. Huyo bro ana 2,000 mfukoni. Sasa ndio tulikuwa nakusubiri tumpeleke mgonjwa hospitali. Kujisalimisha, nikachukua ile 2,000 mbele yao, nikampa mama, japo haongei, nikamshikisha kwenye mkono. Akaishika kwa nguvu, akaiangalia, akatabasamu, 2,000, akaifurahia 2,000. 2,000. Akaiangalia. Alilala nayo mpaka aliamka nayo. Hakutaka kuitoa. Kwa nini? Mtoto wake amempa 2,000. Sina hela. Sina nauli. Ndio maana naangaliaga watu ambao mna wazazi afa mtunzi wazazi wenu. Sasa mngejua kuna wengine wanatamani hii fursa, kwa sababu kipindi wanatuhitaji hatukuwa na mia. Sasa hivi tunakuja na magari full tanki. Oh, Bwana ametuona. Bwana ametuona. Bwana ametuona. Rikora manderebo sekenderebo. Ameniona. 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 Yesu ameniona. Yesu ameniona. Ameniona. Hey, ameniona. Ameniona. Na wewe Bwana akuone kutoka kulia machozi ya uchungu, Bwana akujaze furaha, ukalie machozi ya furaha. Kutoka kuwa omba omba, kutoka kuwa bwana mikopo, Bwana akakupe ya kwako. Kutoka kulala na njaa, Bwana akakupe chakula. Kutoka kukosa kazi, Bwana akakupe kazi. Wanaamini waseme amen. Haleluya. Ngoja niishie hapo kwa sababu naweza nikaimba mpaka asubuhi kesho tena, na na uhakika hamwezi kutoka. Kama mnabisha sema su nianze. Kwenye uwepo wa Mungu huwezi kutoka. Ukiona una haraka kwenye ibada, Mungu hayupo. Mungu akiwepo hutoki. Usikii njaa, hutasikia kabisa, hutasikia. Utakuwa na saa lakini uwezo wa kuangalia saa hautakuwa nao. Ukiona watu wana haraka kwenye ibada, ujue Mungu hayuko. Hayuko. Mwenye ibada akiwepo, unaondokeje? Rais akija hapa, utatoka kabla rais hajatoka? Subutu. Mpaka rais atoke afanye ndio na wewe. Sasa Mungu tuliye naye ni zaidi ya Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa akija, kwa nini tuwe na kielele cha kutoka? Na ukizingatia sasa muda wa ibada wa Luteri ni masaa mawili matatu. Muda wa neno ni dakika 20, nusu saa ndio za Kiluteri hizo. Afu hao watu nao waambia tunawahubiria nusu saa, wana madeni vikoba. Sakosi. Ndoa zinavurugwa. Wewe unahubiri umekadhani tu Paulo akaandika barua ikaenda kwa Timotheo. Timotheo akasoma, akasoma. Wewe unadhani wanakusikiliza, kumbe wako kwenye madeni. Ili unasema na hili ndilo neno la Bwana, tumshukuru Mungu. Wewe unadhani wamekusikia, kumbe walikuwa kwenye madeni. Pungiana mikono. Nalipa fidia kwa sababu ya nyie ambao hamkuja semina. Haleluya. Mimi nilijua usharika wa Forest hauna washarika, kumbe mpo mwenzangu. Hey, ngemba mlipo. Ndaka muisile kutoa masiku mmebebwa na fuso. Aya, fungua kitabu cha Kutoka sura ya 17. Neno kwa dakika chache, Mungu anipe neema kwa Roho Mtakatifu anisaidie kwa dakika chache, alafu baadaye tutakutana kwenye maombi. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 17 mstari ule Wa 8 mpaka wa 16. Kutoka 17. Kutoka 17. Mstari ule wa 8 mpaka 16. Neno la Mungu linasema, wakati huo wa Amaleki wakatokea, wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu ikawe iwe ukumbusho. Kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu akaitwa jina lake Yehova Nisi, akasema Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Na kila mwenye uhai aseme amen. Kila mwenye uhai aseme amen. Kama unaandika, andika nguvu ya viti visaidizi vinavyokaa kwenye malango. Nguvu ya viti visaidizi vinavyokaa kwenye malango, kuruhusu au kuzuia. Kuruhusu au kuzuia ufalme wa Mungu. Kuruhusu au kuzuia ufalme wa Mungu. Nguvu ya viti visaidizi nayo vinavyokaa kwenye malango, vinavyozuia au vinavyoruhusu au vinavyozuia ufalme wa Mungu. Kanisa la Bwana, haleluya. Somo ambalo tumetembea nalo, ambalo tunaendelea na maombi, ni maombi ya kutoka katika nyumba ya utumwa. Maombi ya kutoka katika nyumba ya utumwa. Sasa kwa sababu ya dakika siwezi kurudia vitu vyote, lakini niliwaambia katikati ya wiki kuna wengine mnaweza kaa ni watumwa familia nzima. Baba ni mtumwa, mama ni mtumwa, mtoto ni mtumwa, mpaka wajukuu wote ni watumwa. Baba alikuwa kibarua, mama alifanya vibarua, na wewe unafanya vibarua, na watoto wako na wenyewe wanafanya vibarua. Mama alizalia nyumbani, dada alizalia nyumbani, na wewe unazalia nyumbani. Baba alioa matala, kaka yako akaoa matala, na wewe unataka kuoa matala. Ni utumwa. Baba alitumika kwenye ulevi, babu alikuwa mlevi, baba akawa mlevi, baba mdogo akawa mlevi. Unaweza kanusulika wewe, lakini unashangaa watoto wako ni walevi kama babu yao. Roho ya utumwa. Kule Usangu wakati tunakuwa, nilikuwa nakumbuka kuna kabila moja sitalitaja kwa sababu liko hapa. Kuna kabila moja ambao kipindi cha kulima kama hivi mwezi wa 12 wa 11 wanakuja Usangu kutafuta vibarua. Anakuja kijana ana miaka 15 16 anatafuta kibarua. Anakuja kuomba, anazunguka nyumba kwa nyumba. Baadaye anapata, mnamkaribisha, anakaa hapo hapo nyumbani kwenu. Analima vibarua. Anatoka saa 10 alfajiri kwenda shambani. Na akienda shambani anarudi saa 12 jioni. Nyie wenye shamba mnaenda saa 2 saa 1, yeye kibarua alishawahi saa 10. Nyie saa 8 mnarudi nyumbani, yeye bado yuko shambani. Ni mtumwa, analima vibarua. Anakuwa mpaka umri wa kuoa unafika. Ukifika umri wa kuoa, anaaga, anasema jamani, naenda nyumbani kuoa. Anaondoka. Nyie mnadhani ndio ameondoka jumla. Baada ya wiki moja huyo na mke wake kwenye kibarua. Kwa yeye anakuwa kibarua na mke kibarua. Mke anapata ujauzito pamoja na mimba yake, anaenda kwenye kibarua na mimba yake huyo. Kwa mama baba kibarua, mama kibarua, na mtoto kutoka tumboni ni kibarua. Wakienda shambani analima, akijifungua anaenda na katoto shambani. Kako hoi, kanapigwa na baridi, kakibarua. Mama akiona kasumbufu akatulii, anakanywesha pombe ulanzi. Kanalewa, kanalegea. Anakaweka kwenye mti. Analima mpaka anamaliza. Akimaliza kulima anakabeba katoto, anakabeba, anarudi nako nyumbani, anaenda kuokota kuni, kako mgongoni, kako tu. Mpaka saa 12 jioni anafika nyumbani, anakaogesha ndio kanazinduka. Anasema ngukufifie. Nimekuweza. Nimefanya kazi zangu zimeisha, sasa ndio uamke. Mtoto anaanza kuwa mlevi toka mtoto. Akikua ni cha pombe.
Hiyo roho ya utumwa wa ulevi aliipandiwa wapi? Utotoni. Kwa ndio familia tuko hivyo wengine. Wengine hali ya uchumi ya babako na wewe copyright. Babako alikuwa na madeni na una madeni. Niliwaambia katikati ya wiki hapa wasichana au vijana, kabla hujaoa, niliwaambia ili usije kama mtumwa kwenye hiyo ndoa, fanya research kwanza, unaolewa nyumba gani? Kabla hujaridhika na huyo kijana, sio ana six pack, si four angle, mwangalie baba mkwe. Katafute baba mkwe mpaka mkute. Haleluya. Mtafute baba mkwe mpaka muone. Ukimwona baba mkwe ndio kopo na mfuniko na sampu unayoolewa nayo. Biblia inasema kuhani alivyo ndivyo na watu wake wanavyokuwa. Kwa hiyo ukikutana na kijana ambaye baba yake alikuwa halali ndani, jiandae na wewe kuwa mjane kabla hujafiwa. Halali atakuridhisha siku za kwanza za harusi zile, ikiisha honeymoon ile imeisha, ikishaisha kama babake anaanza kwanza na introduction, anarudi saa 5. Kwanza anabipu saa 3. Akiona hujaongea anabipu saa 5. Wewe unachelewa kurudi, haina shida, haina shida. Ukimsema kidogo anarudi tena reverse kidogo saa 4. Kesho saa 7, kesho saa 8, kesho kutwa analala huko huko. Amelala nje, unalia, unaenda kushitaki kwa mama mkwe. Mama mkwe, mume wangu hajarudi jana nyumbani. Ongea na mwanao. Ongea na mtoto wako, hajalala ndani jana. Sasa hey, mama jikaze. Wanaume wote ndio wako hivyo hivyo mama. Anachoshindwa tu kukuambia ni kwamba wewe amelala siku moja, mwenzio nina miaka 30. Ngogona ni mwene. Yaani hivi unavyokuja kushtaki hata wa kwangu ngambona wiki 3. Kama babake. Ukiolewa na kijana ambaye babake alizaa nje ya ndoa, usiposhughulikia hiyo roho, utumwa wa kuzaa nje ya ndoa, andaa tu watoto wanakuja wa nje ya ndoa. Sio yeye anapenda, ni spirit, ni roho.